Kwanza niwashukuru sana watu wa Shianda, watu wa Mumias East. Tulitarajia tuwe hapa mapema kidogo, vile mnavyojua ni kipindi cha lala salama. Tumekuwa na rallies nyingi sana, hii ni ya 10, tumeanzia Kitale huko, tumepita huko Bungoma na tumefurahi kuingia hapa siku ya leo. Dalili ya mvua ni nini? Hapa nimeona dalili ni PK, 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 next member of parliament. Wanasema wanaokudharau siku ya tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka wa 2022, watu wa Shianda, watu wa Mumias East, murauke mapema, mufanye huyu kijana aliyoitwa Opicho anaishi kwa calavat aheshimiwe na wale wamekuwa wanamtusi. Uwezo uko mikononi mwenu. Ninyi mukirauka tarehe 9 wiki ijayo, muna uwezo wa kufanya huyu kijana kutoka kwa calavat aende bungeni akuwe mbunge wenu. Inawezekana, haiwezekani? Nikisema Azimio mnasema inawezekana. Azimio na PK na PK na Raila na Karua na Barasa na Savula. Inawezekana, haiwezekani? Na Oparanya na Wamalwa. Inawezekana, haiwezekani? Tarehe 9 itawezekana? Hebu nione mikono mnaosema inawezekana. Mimi leo nimefurahi sababu tunafunga kampeni hizi kesho. Na wakati nilisikia juu ya kijana anaitwa Salasya, nilikuwa nasikia kuna kajamaa huko kameleta shida Mumias East. Na kuna wale viongozi wamekomaa kisiasa walikuwa wanasema haka hakuna pahali kanaenda, ati hata hakana nyumba, hata hakana nini. Ninyi mumesimama na PK. When I first saw him, I didn't know he could get this far. Na nilikuja hapa nikakutana na timu yake ya PK. Wakaniambia huyu kijana watu wa Mumias East wameamua awe mbunge wao. Lakini kuna watu hapa wanamtusi sana. Watu hapa wanaanza kutisha yeye. Eti walikuwa hata wameanza kuleta threats, wanataka kutisha yeye, na hata hakuwa na gari, hata movement yake ilikuwa shida. Sijui kama mnakumbuka, muliniuliza ya kwamba kitu cha kwanza tunataka tukupe huyu kijana na utuhakikishie ulinzi wake na ulinde yeye usalama wake uwe sawa sawa. Mnakumbuka? Mimi nilikuja hapa nikasema mimi ni waziri wa ulinzi. Majeshi yote ya angani, ya nchi kavu, kwenye maji, vifaru yote ya Kenya, bunduki yote ya Kenya, hata mabomu yote. Kweli naweza shindwa kulinda kijana wenu huyu? Na mara moja nikaanza kulinda yeye. Si umeona ako sawa? Sasa wale walikuwa na tisha tisha PK wako wapi waseme ngwe? Ambia hao waziri wa ulinzi ako area. Na mimi nitalinda huyu kijana hadi aapishwe bungeni as the member of parliament. Na akishaapishwa akikula kiapo hivi, yeye anapewa na serikali ya Kenya askari na bunduki ya kulinda yeye. Sawa sawa? So mimi niko na yeye hadi tarehe 9 mumpitishe. Nitaenda naye hadi Nairobi aapishwe, apewe askari yake, bunduki yake ya kulinda, ndio niwache sasa aendelee. Sawa sawa? Na pia nilisema sababu walikuwa wanacheka ati hana gari, nikasema mimi nitaletea yeye gari. Na hiyo gari sitamnyang'anya, aendelee aende bunge.
Aende aapishwe, apewe pesa yake, anunue gari yake kama the next member of parliament wa Mumias East. Sawa sawa. Na sasa PK sio mtu anakaa kwa kalavati tena. Si mnajua sasa ako na nyumba. Si mnajua sasa ako na nyumba. Sasa kile ninaomba ni kwamba tarehe 9 msimame naye. Sawa sawa. Lakini leo pia niko hapa kuwaomba. Tarehe 9 ni siku ya maana sana. Wewe ukiwa hapa Mumias, Kakamega, Western Kenya, nataka leo ujue una mgeni spesheli sana anaitwa Kwesule. Mnajua Kwesule? Kwesule ni ndege ambayo ukiwa umepoteza network haujui unaenda wapi, unamuuliza na anakuonyesha. Huko Bungoma na Kitale wanaita Kwesule. Hapa Kakamega anaitwa Nangovya. Mumanyile Nangovya? Huko upande wa Busia anaitwa Ogwasle, huko Samia. Na mimi nimekuwa na kipawa kidogo kwa familia ya Mlembe. Pale huwa napima, hapo ndio serikali huwa. Na tangu marehemu ndugu yangu Wamalwa kijana age, si alituacha kwa serikali? Mimi sijawahi kuwa nje ya serikali. Na leo nataka niwaulize watu wa Shianda, watu wa Mumias East na Kakamega. Mnataka mjue rais ajaye ni nani? Leo Nangovya, Ogwasle, Kwesule ako hapa kusema tarehe 9. Ninyi mkipiga kura msitupe nje, weka kura hiyo kwa debe ya the next president Raila Amolo. Wakati tumekuja Kakamega hii ilikuwa tarehe 31. Mnakumbuka? Bukhungu nilisimama kama Kwesule nikainua hiyo fimbo na nikaonyesha kwamba the next president anatoka Hunyanja hapa Kisumu. Mnakumbuka? Na wakati huo Raila alikuwa 27% kwa opinion polls. Yule jamaa Ruto alianza kampeni mapema alikuwa 47%. Siku ya leo kufikia jana, siku ya mwisho ya opinion polls imeonyesha sasa Raila ako 53%. William Ruto ako 41%. Na yule jamaa wetu wa bangi ako 2%. Si mnajua Wajackoyah? Ehe, yule jamaa wetu ako 2%. So leo niko hapa kuwauliza watu wa Shianda, watu wa Mumias East na Kakamega. Mnataka tuwe ndani ya serikali ama nje ya serikali? Basi ukitaka kuwa ndani ya serikali, kura yako weka ndani ya debe ya Raila Amolo Odinga. Hapo utakuwa umeingia ndani ya serikali. Serikali ijayo ni ya Azimio na itaongozwa na Baba Raila Amolo Odinga. Tuko pamoja? Hiyo ndio sababu umeona William Ruto amekuwa na makasiriko mengi sana. Usiku na mchana anaropoka na kutusi kila mtu. Ametusi Mheshimiwa Rais, ametusi Mheshimiwa Raila, ametusi kijana wenu Wamalwa, ametusi kila mtu, ametusi Ngilu, hata Kalonzo. Ni mtu ana hasira sababu ameona the writing is on the wall for William Ruto. The die is cast for William Ruto. He's losing this election and he's a very angry man. Sasa ameanza kuingilia hata machifu. Sasa atafika pale aanze kuingilia hata wazee wa nyumba kumi, wazee wa mitaa, amaguru. Sababu ameingilia machifu, ameingilia ma DC, hata ameingia county commissioner wangu Ojwang kule Trans Nzoia, ameingilia county commissioners wengine, ameingilia regional commissioner wetu wa Rift Valley na wengine, ameingilia PS Kibicho, ameingilia ndugu yangu Matiang'i, anashambulia Rais William Ruto. Tunakwambia mambo yako yamekwisha bana, wacha hasira, kubali kushindwa, mzee akunyoroshe, ungoje 2027 ukutane na Eugene Wamalwa. William Ruto ni rika yangu, yeye ni wakoki yangu.
Na sisi tuko tunajipanga. Raila amesema he wants to be the Mandela of Kenya. Amesema yeye anataka miaka 5 aende asawazishe Kenya. He has said, give me 5 years and I'll give you a new Kenya. Na mkiangalia South Africa, Mandela alifungwa akiteswa kama Raila Odinga, akipigania demokrasia ya Afrika Kusini, uongozi utoke kwa mikono ya watu weupe wazungu walionyanyasa watu weusi. Lakini aliposhinda alikuza vijana, alikuwa na kina Mbeki wakawa marais, akawa na Zuma, akawa na Cyril Ramaphosa, sasa ni rais wa Afrika Kusini. Yeye amesema anataka ashike hii kitu atoe kwa mikono ya jamii mbili, sababu imekwama kule. Si mnajua 60 years presidency ya Kenya has been the preserve of two communities. Raila Odinga tarehe 9, muwe tayari kuandika historia naye. Uongozi huo utoke kwa mikono ya jamii mbili uende kwa jamii zingine. Tuko tayari jamani? Mko tayari watu wa Mumias? It's only Raila Odinga who can do that. Make history with Raila Odinga on Tuesday the 9th. History is beckoning to you, the people of Kenya. Na hiyo kitu ikikuja hapa Kisumu, Ziwa Victoria, vile nabii wetu Elijah Masinde alisema ya kwamba siku moja uongozi wa Kenya utakuja kwa nyumba ya Mlembe na utapitia wapi? Kwa maji, kunyanja, itapitia Ziwa Victoria. Siku ile mkiona umefika Ziwa Victoria, tarehe 9 mmepiga kura, mtege redio hapa Shianda, mtasikia sauti kule Nairobi. Mimi Raila Amolo Odinga ninaapa ya kwamba nitakuwa mwaminifu katika Jamhuri ya Kenya. Mwenyezi Mungu nisaidie. Valuya nyangania mule sauti ya Raila Odinga na alia kiapo mumanye muli ubwami bwefwe bwolile, ubwami bw'Omuluya naye khuruka khaba bwolile, ubwami bulola khunyanja aba bwolile Buluya. Lakini Musalia na Weta wamepangwa na yule jamaa. Amesema yeye anaenda miaka 10 alafu aachie Gachagua. DJ, sijui kama una hiyo sauti ya Ruto, muisikie ninyi wenyewe. Jamaa alikuwa Tharaka Nithi bwana, anapanga kina Musalia na Weta. Amewapanga haki ya Mungu.
Namba moja anaitwa Gachagua. Sasa mtu huko national mnataka kumfungia hapa awe namba 1 kwa kijiji moja. Sasa kwa ile orodha ya UDA, yule namba 1 anaitwa Hassan, yule namba 2 anaitwa namba 3 anaitwa Abraham Kithure moja. Sasa kwa ile orodha ya UDA, yule namba 1 anaitwa Hasla, yule namba 2 anaitwa Gachagua, yule namba 3 anaitwa Abraham Kithure Kindiki. Sasa mtu ambaye anakuwa namba 3 huko national mnataka kumfungia hapa awe namba 1 kwa kijiji? Si mnaona mlikuwa mnataka kurudisha maneno nyuma. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Nataka mnisikize vizuri. Na mnajua, nataka mnisikize vizuri watu ya Tharaka Nithi. Mnajua mimi na huyu hapana Kindiki, mimi na Speaker Muturi na Gachagua, sisi ni watu wa rika moja. Sisi tukimaliza, sisi tunaenda nyumbani. Wale sasa ambao tutawaachia sasa ni Profesa Kithure Kindiki na wale wengine washikilie hapo waendelee.
Mumesikia hiyo mpango? Mumesikia Ruto akipanga? Mumesikia sauti ya Musalia hapo? Mumesikia jina ya Musalia Mudavadi kwa hiyo mpango? Mumesikia jina ya Wetangula kwa hiyo mpango? Si hawa wamepangwa jamani? Tarehe 9 mwambie William Ruto, sisi hatupangwingwi. Na sisi hatutapangwa vile Musalia na Weta wamepangwa. Sisi tutajipanga, sawa sawa, na mzee wetu Raila Amolo Odinga, sawa sawa. Na tayari hiyo serikali tumepanga na mzee Raila Odinga. Amesema tukiingia, waziri wa finance Anaenda kuwa kijana wetu Wycliffe Ambetsa Oparanya. Waziri wa ulinzi anabaki kijana wenu Eugene Wamalwa. Spika wa Senate anaenda kuwa kijana wetu kutoka Vihiga, Kenneth Marende. Si hapo tuko katikati ya hiyo serikali jamani? Alafu kina Weta wamepangwa na yule jamaa bana. Amewaambia Weta na Musalia atawapa 30% ya serikali ya Hustler. Lakini masharti magumu sana, ati wamletee 70%. Wataweza kweli? Nyinyi mnaona Musalia na Weta wakipata 70%? Kama Musalia mwenyewe akiwa presidential candidate alipata less than 30% mwenyewe. Sasa atatoa wapi 70 apee Ruto? Inamaanisha hiyo mpango ya Kenya Kwanza hakuna kitu cha Muluya hapo. Haki ya Mungu, ukiweka kura yako hapo, hiyo ni pata potea, utakuwa kura yako itapotea na wewe utaenda upinzani na Musalia. Lakini kawaida Musalia huwa anasalia nje ya serikali, mnajua hivyo? Tuo tu tulikuja hapa na ndugu yangu Wamalwa kijana, akamsihi akamwambia, I'm clear in my mind ya kwamba the next government will be the NARC government. Ndugu yangu, njoo twende kwa serikali ya NARC, tuunde hii serikali. Musalia mwishowe akarudi kwa KANU, akapewa tu vice president. Ilikuwa kama kijana, si shule zimefungwa sasa? Sasa we mtoto yako apewe prefect na shule zimefungwa, hiyo ni prefect kweli? Hiyo ndio ilikuwa mambo ya Mudavadi. Lakini sisi na Wamalwa tuliingia serikali, Musalia akasalia nje ya serikali. Mnataka tuwe serikali jamani? So mwisho PK, sababu najua you are the next MP wa Mumias East. Hii mambo ya Mumias, nikisikia jina ya PK kwanza, nilisikia kuna kijana matata sana anapigania mashini ya Mumias. Amepigania wakulima wa Mumias, amepigwa kwa mademonstration, ameshikwa na askari kwa mademonstration, lakini ni kijana mtetezi shupavu sana, haogopi. Na mimi najua tarehe 9 mkimchagua kule Kiapo, hii wakora makatel wa Mumias Sugar Company, kiboko chao ni nani? Kiboko chao ni nani? Tunataka Mumias iamuke. Mimi nikiwa waziri wenu, mimi tu ndio Muluya kwa hii serikali. Mimi ni macho yenu kwa hii serikali. Tumesukuma, tumekuja Mumias na Uhuru, tumeleta pesa hapa, tumeleta Nzoia, lakini tunataka wale cartels, tukipata investors wana block. Kuna investor alikuja hapa na 5 billion anataka kuweka Nzoia, wakamwambia eti sababu haujatuona hawezi ukalani. Si mnajua hao majamaa? Kuna majamaa makatela hapa. PK, as the next member of parliament, deal firmly with the cartels, mashini yetu ya Mumias iamuke. Sawa sawa. Kule Bungoma, party leader wetu wa DAP Wamunyinyi ameshikilia Nzoia kabisa, amepitisha Wamunyinyi bill inaenda kuleta reforms in the sugar sector. When you go there, join Wamunyinyi, mumalize hiyo mambo ya sheria, mlete reforms in the sugar sector, watu wetu wapone. Sawa sawa. So sitaki niseme mengi, na washukuru sana Mheshimiwa Rais, tumekuwa naye hapa Kakamega juzi. Hakuwa na nafasi ya kutembea kuwasalimu, lakini alikuwa amekuja kutuletea chata za university zetu. Kibaki alitupa chata ya Masinde Muliro University. Uhuru sasa ameleta chata tatu. Ya kwanza Kibabii University kule Bungoma. Ya pili ameleta Kaimosi University kule Vihiga. Ya tatu ameleta Alupe University kule Busia. Na sisi tumekuwa tunashikana na Oparanya na magavana wenu kusukuma kila kaunti yetu ikuwe na university yake. Tuko pamoja? So hayo tumefanya na tayari tumetimiza, lakini sababu hakuwa nafasi ya kuwasalimu, amenituma nilete salamu zake. Mmezipokea? Mtasimama na baba? Nimwambie baba ni the fifth kwa kura zenu tarehe 9. Sasa baba akiwa rais anahitaji wanajeshi, si ndio? Tunaanza na PK hapa. Tuko pia na colleagues wake, MPs wale wamesimama waje mbele niwajulishe. Parliamentary kwanza ndio tuende kwa MCAs. Tuko na Parliamentary candidates. Ni vizuri pia msikie majina yao, si ndio? Alafu ndio twende kwa MCAs.
Asante waziri. Abandu ba Shianda, mulembe mwesi. Mulembe khandi. Khukhesaniekho mulembe kapike.